Hata kama kipawa chako kilikufa,
Hata kama kipawa chako kilikufa,
kitafufuka tena.
kitafufuka tena.
Mwambie kwa furaha, kitafufuka tena.
Kitafufuka tena.
Hata kama hutaki, kitakurudilia wewe.
Hata kama hautaki kitakurudia.
Sumpe Yesu sadaka ya makofi mazuri.
Amen.
Leo naenda kuzungumza kuhusu dedication of star.
Today I'm speaking about dedication, makutia wakfu kwa nyota.
Ambia mwenzako nyota yako itang'aa.
Nyota yako itang'aa.
Nyota yako itang'aa.
Nyota yako itang'aa.
Utang'aa vijijini, utang'aa mjini,
Utang'aa vijijini, utang'aa mjini,
utang'aa popote utaingia.
utang'aa popote,
Hata kwa ndoa utang'aa, hata kwa biashara utang'aa, hata kwa hiyo kampuni utang'aa.
hata kwa ndoa utang'aa, hata kwa biashara utang'aa, kwenye kampuni hiyo utang'aa.
Mpigie Yesu makofi mazuri.
Let us celebrate Jesus.
Dedication, it is committing to God.
Ni katika ile kujipeleka mbele za Mungu.
It is giving to God what you own as a person for purification
Yaani kumpatia kile ambacho kinakuwa cha utakaso kwa sababu ya kutakasika
with a sacrifice.
na dhabihu.
Star, nyota,
Star
is a mark of quality.
ni alama ya ubora.
Mwambie mwenzako alama ya ubora.
It's a mark of quality.
Alama ya ubora.
Kuna watu wamezaliwa na nyota tofauti tofauti.
People are born with different kind of stars.
Kuna mtu amezaliwa na nyota ya kuhubiri Injili.
Some people are born to preach the gospel.
Kuna mtu amezaliwa na nyota ya kupiga mpira, ya kucheza mpira.
Some people are born footballers.
Kuna mtu amezaliwa na nyota ya ndoa.
Some are born with a star of marriage.
Kuna mtu amezaliwa na nyota ya biashara.
Some are born with business stars.
Kuna mtu amezaliwa na nyota ya kazi.
Some are born with a job star.
Lakini kwa nini hizi nyota zing'ae?
But why are these stars not shining?
Ni kwa sababu adui amejitwalia utukufu.
The enemy has taken the glory.
Adui amechukua nyota zako
The enemy has taken our stars,
akapeleka kwa mchawi, akafunga nyota yako.
taken them to the witches, and they bound your star.
Ndio maana uko kwa biashara lakini hakuna customer.
That's why in business, but we don't have customers.
Uko kwa ndoa hakuna amani.
You're in a marriage, there is no peace.
Uko kwa hiyo kampuni umekataliwa.
You are in that company, you are rejected.
Uko katika hiyo biashara umekataliwa.
You are in that business, you are rejected.
Lakini siku ya leo, yoyote aliyekamata nyota yako akapeleka kwa mchawi, hiyo nyota irudi, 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 irudi kwa jina la Yesu Kristo.
But today, anyone that bound your star, took it to the witches, your star is being restored, restored in Jesus' name.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Let us celebrate the King of Kings with a mighty hand clap.
Kwa sababu wakati wanachukua nyota yako wanapeleka kwa wachawi, wanaenda na sacrifice.
When they take the stars and take them to the witches, and they put a sacrifice,
Mganga anamwambia kuja na kuku, mganga anamwambia kuja na ng'ombe, mganga anamwambia kuja na hela.
and he tells them, come with a chicken, come with a cow, come with money.
Yeye anachukua hela anaenda pale, wanafunga nyota yako.
He takes money and goes to that altar. And they bound your star.
Lakini siku ya leo tumekuja kwa madhabahu yaliye hai.
But today, we come to a living altar.
Biblia inasema katika kitabu cha Leviticus 27 verse 28.
Leviticus chapter 27, verse 28. But nothing that a man owns and devotes to the Lord, whether man, animal, family land, may be sold or redeemed. Everything so devoted is most holy to the Lord.
Everything so devoted is most holy to the Lord.
Chochote kimetiwa wakfu ni kitakatifu kwa Mungu.
Devote your stars to the Lord.
Peana nyota yako kwa Mwenyezi Mungu.
Devote your marriages to the Lord.
Yaani peane kwa Mungu.
Devote your career to the Lord.
Taaluma yako ipeane kwa Mungu.
Devote your business to the Lord.
Peane biashara kwa Mungu.
Devote your children to the Lord.
Peana watoto wako kwa Mungu.
Devote everything you have to the Lord.
Vyote vimpe Mungu.
And God will take control in the name of Jesus.
Mungu atakushindia kwa jina la Yesu.
Verse 28.
And no person devoted to destruction
No person devoted to destruction
Yaani hamna yote aliyetiwa wakfu katika uharibifu
may be ransomed.
may be ransomed.
He must be put to death.
hatanusurika.
He must be put to death.
Lazima awawe.
Today, anybody who tampered with your star, any witch who tampered with your star, any sorcerer who tampered with your star, any demon who tampered with your star, your star is coming back in the name of Jesus.
Leo yeyote aliyeshiriki katika kuharibu, mchawi yeyote aliharibu nyota yako, mganga yote anayeshiriki nyota yako, yeyote anayedhuru nyota yako, nyota yako inakurudia kwa jina la Yesu.
Hiyo shangwe ni kama hauna nguvu. I'm telling you, your star is coming back in the name of Jesus Christ.
Nyota yako inakurudia kwa jina la Yesu.
Kama unatamani marriage unapokea.
If you want a marriage, you
Kama unatamani biashara unapokea.
business, you receive.
Kama unatamani watoto unapokea.
Children, you receive.
Lakini ole wako yule adui aliyekamata nyota yako siku ya leo, Holy Ghost fire.
But that took your star today, fire.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Amen.
Unatembea barabarani, umesoma kizungu yote unaielewa, lakini hakuna kazi.
You've worked all the way, but you don't have a job.
Ni kwa sababu ya nyota yako ya kazi ilifungwa, lakini leo inafunguliwa, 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 inafunguliwa.
Because your business star was stolen. Today is being delivered. It's being delivered. Being delivered. Being restored. Being restored. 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 Being restored.
Hiyo nyota ya ndoa inafunguliwa, nyota ya biashara inafunguliwa, inafunguliwa kwa jina la Yesu.
Mark of marriage. The business restored back to you.
Tumechoka ati tunapigwa vita. Anayekupiga vita huyo na nyota yako, they will suffer your suffering in the name of Jesus.
Atateseka mateso yako.
Mpe Yesu makofi ya kilo. Mpe Yesu makofi ya kilo.
Let us celebrate Jesus.
Kama uko mahali hapa umetamani kuchapa kazi, lakini adui amekamata kazi yako, amekamata watoto, utatoka hapa na kupokea kazi, na kupokea biashara, na kupokea ndoa, na kupokea.
You are in this place. You want to do a job. Enemy has bound your star, bound your children. You are coming out receive. Your marriage. Receiving your marriage.
Utapokea kwa jina la Yesu.
You receiving in Jesus' name.
Pokea ile yako, pokea yako, pokea yako, pokea yako.
Receive. I receive. I receive. I receive.
Hiyo nyota irudi kwa jina la Yesu.
I receive.
Amen. I receive.
So jiulize kwa nini wakati ulikuwa mwanafunzi ulikuwa hodari sana shuleni.
You can ask yourself, when you were a student, you were so much bright.
Ulikuwa mtu akifanya vitu zinafanyika.
You were doing things and things happen.
Lakini leo hii hakuna kitu kinafanyika.
But right now, what is not happening, things are not happening.
Kama kuimba ulikuwa unaimba.
If you're singing, you used to sing.
Kama ni kucheza kinanda kama ndugu yangu ulikuwa unacheza.
You used to play the keyboard.
Lakini leo hii adui alikamata wewe.
Today, the devil bound you.
Ninakutangazia leo, aliyetuma huyo adui na waliotumwa wote kwa maisha yako, Mungu awaondoe mbele yako kwa jina la Yesu Kristo.
I prophesy to you. Him that took that those that were sent to your life, the Lord is removing them out of your way in Jesus' name.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mungu awatoe mbele yako, akupe watu ambaye wanaweza kusapoti wewe uinuke uende mbali kwa jina la Yesu.
May the Lord remove them out your way and give you people that will support you in Jesus.
Tumpe Yesu sadaka ya makofi.
Let us celebrate Jesus with a mighty hand clap.
Amen.
Matthew.
Matthew chapter 5 verse 14. You are the light of the world.
You are the light of the world.
A city on a hill cannot be hidden.
A city on a hill cannot be hidden.
Amen.
You are the light of the world.
Yani wewe ni mwangaza wa ulimwengu.
A city on a hill cannot be hidden.
Yani mji ambao juu ya mlima hawezi kufichika.
Siku ya leo kutembea na kuanza kujishukushuku, wachana nayo.
Leo. Yes.
Sema mimi ni nyota.
I am a star.
Popote penye nitaingia nita shine.
Popote
Nikiingia magharibi na shine.
When I get in the east, I shine.
Nikiingia kusini na shine.
When I get in the south, I shine.
Nikiingia kule na shine.
When everywhere I get, I shine.
Si unatembea unaanza kujishukushuku tu ovyo ovyo.
Don't walk as you doubt about yourself.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna mtu anaweza tembea lakini anajishuku, anaona anashtuka mwenyewe.
You see somebody walking, but he has a lot of doubt on himself.
Kila adui amekamata maisha yako, aiachilie kwa jina la Yesu.
Every enemy that has bound your life is releasing now.
Aiachilie kwa jina la Yesu.
Releasing now.
Uingie kwa destiny yako, uingie kwa biashara yako, nyota yako ing'ae.
Get into your destiny. Get into your business. Your star must shine.
Amen.
Vile baba yangu Apostle Peter Manyuru nyota yake inang'aa, na kutabiria leo hata yako ing'ae, yako ing'ae, yako ing'ae, yako ing'ae, yako ing'ae, yako ing'ae, yako ing'ae.
The way my spiritual father is even you, your star must shine. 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 Your star must shine.
The challenges you are facing today inaonyesha hapo mbele vile utakuwa.
It shows there's greatness ahead of you.
Because you huwezi kwepa challenge.
Huwezi kwepa test.
You cannot escape tests or challenges.
Huwezi kwepa temptation.
You cannot escape temptation.
They are there to strengthen you.
Zipo hapo kukutia nguvu.
Kukwambia ya kwamba lazima usonge.
They tell you you have to move.
Ama namna gani?
Mm.
Yusufu pamoja na nyota yake kuuzwa zake.
Joseph sold with his brothers.
Lakini baada ya kuuzwa, kumbe sehemu anampeleka ndiye anaenda kung'aa.
But after being sold, wherever that he was sold, was where he was shining.
Ndiye anaenda kung'aa. Ninakutangazia leo, hata kama umekataliwa, umetupwa, umedharauliwa, pale penye uko ndio utaanza kuinuka, utaanza kuinuka, utaanza kuinuka, utaanza kuinuka, utaanza kuinuka, utaanza kuinuka.
I announce to you, even if they reject you, you have been thrown away, you have been despised. Wherever you are, you are going to rise. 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 You are going to rise.
Pokea hiyo baraka kwa jina la Yesu.
I receive.
Mm.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Because adui wako.
And your enemy,
The Bible says in the book of Matthew 10 verse 36.
Matthew chapter 10, verse 36.
Yes.
A man's enemy will be members of his own household.
Members of his own household.
Mm-hmm.
The people who are doing you, they are your members of the household.
Ni wale wa nyumba yako
The people who are blocking you not to shine, ni wale ambao unaishi nao.
wanaokuzuia using'ae. That those that are
The people ambao wanafunga usifaulu, they are the people ambao uko nao.
Amen.
ni watu ambao uko na wao.
They are the people you call friends.
They are the people that you call your friends.
Oh, yes.
They are the people ambao ukiota ndoto unawaambia.
They are people that when you dream your dream,
Huu unaota ndoto unasema nimeota nikienda ng'ambo.
you dream that you're going to abroad,
Kumbe mwenye unaambia na anasema hey, tutaona.
and the one that you're telling me says, okay, we are going to see.
Angalia yeye ameenda, wewe hujaenda.
Look, you have gone to abroad and she has not gone to abroad.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
JTM,
More fire.
wewe unaota ndoto, unaona ukienda ng'ambo, lakini umesambaza ndoto yote kwa watu kwa watu ambao unaita marafiki, kisha wamefunga hiyo ndoto, kisha wamefunga hiyo nyota, hauwezi ukasafiri.
You that is dreaming, you're dreaming that you're going to abroad, but you have, and you have told all your friends, and they have finished that dream, and they have found that star that you don't move.
Umebaki na passport na passport peke yake.
You're remaining with the passport. You're remaining with the passport alone.
Yoyote uliyeambia siri yako na akasafiri akaenda akakuacha hapa, arudi, wewe uende kwa jina la Yesu Kristo.
Anyone that you tell your secret, let him return and you should go in Jesus' name.
Hujasikia vizuri. Kuna watu hapo unapata mchumba ati nataka niolewe na huyu, unasambaza kwa kila mtu, ati ona ndio huyu ako namna gani, ni mzuri, hey.
Is she good?
Kesho unapata sio wako, alishaenda.
And tomorrow you find that your spouse has gone to somebody else.
The Bible says be wise.
Inasema kuwa mwerevu.
Be wise.
Be wise.
Yani kuwa mwerevu.
Be wise.
Be
Be
Kuwa
wise.
wise.
Tell your neighbor be wise.
mwerevu.
Be wise.
Be wise.
Sasa wewe unaongea unaambia be wise.
Be wise.
Tell your neighbor be wise.
Be wise.
Be wise.
Sema amen.
Amen.
Siku ya leo,
Yes.
Today,
yoyote aliyekunyang'anya baraka yako, yoyote aliyekunyang'anya nyota yako, ninaona zikirudi nyota zikirudi, watu wakisafiri next year, watu wakienda ng'ambo next year, watu wakiingia kwa destiny yao next year, watu wakiingia kwa ndoa zao next year, watu wakiingia kwa biashara yao next year, watu wakibarikiwa.
anyone that took your star, anyone that took your star, I see your star being restored, being restored, restored, being restored. I see people getting into their marriages.
Barikiwa na Mungu kwa jina la Yesu. Barikiwa na Mungu kwa jina la Yesu.
May the Lord bless you.
Pokea hiyo baraka ya Mungu.
I receive.
Pokea hiyo favor.
I receive.
Pokea hiyo favor.
I receive.
Pokea hiyo favor.
I receive.
Enda ushine.
Go and shine.
Sema amen.
Amen.
The Bible says in the book of Matthew 5 verse 16,
Biblia inasema kitabu cha Mathayo,
Matthew chapter 5, verse 16. In the same way, let your light shine before men, that they may see your good deeds and praise your Father in heaven.
and praise your Father in heaven.
In heaven.
Let your light shine before me.
Mm.
Wacha mwangaza wako ukang'ae mbele za watu.
Amen.
Siku ya leo,
Yes.
Today,
nyota yako iliyozimwa itaanza kushine mbele ya watu.
the star that was found is going to shine.
Itaanza kushine mbele ya watu.
Will begin to shine.
Kama wewe ni mwimbaji, itaanza kushine.
If you are a singer, you begin to shine.
Kama wewe ni mhuduma, itaanza kushine.
If you are a minister, you begin to shine.
Kama wewe ni mwanabiashara, pokea yako.
If you are a businessman, receive.
Kama wewe ni mwanandoa, pokea yako.
If you are a married,
Kama wewe ni wa biashara, pokea yako.
if you are in business, receive.
Anza kushine kwa jina la Yesu.
Begin to shine.
Anza kushine kwa jina la Yesu.
Begin to shine.
Let your light shine before me.
Acha mwangaza wako ukang'ae mbele za watu.
Amen.
Siku ya leo.